Welcome back again, my great fans, and today Governor of Kiambu, Governor Wamatangi, ameweza kusema ya kwamba ataweza kujoin chama cha Gachagua DCP 2027 officially. For now, acha afanyie watu wa Kiambu kazi because akijoin DCP now ataanzia kwenda rally akina Mombasa, akina Ukambani kuanzia siasa, but for now anataka kuconcentrate afanyia watu wa Kiambu kazi. Na aliendelea akasema ya kwamba ile wakati alikuwa amesema anataka kutoka UDA, William Ruto aliweza kumtumia magoons, walikuwa na mabunduki karibu waweze kumpiga risasi, hiyo risasi ikamiss ikaenda kwa neighbor. I want you to look at this video of Kimani Wamatangi and kindly subscribe, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Mliona mpaka walikuwa wamejaribu kunipiga risasi huko kwa nyumbani yangu. Nikiwa mchana, si hata sio usiku, mchana saa 8 nimetoka kanisa tu, kufika nje mtu amejificha hapo kwa kichaka iko karibu na nyumba yangu, analenga risasi. Lakini kwa bahati ya Mwenyezi Mungu vile alikuwa amelala kwa kichaka huko, ikapita juu kaenda kuanguka huko kwa majirani. Yale ambaye walikuwa wanatarajia nitafanya sitafanya. Kwa vile walikuwa wanatarajia mimi nitatoa manguo nivae za vyama, niingie kwa siasa, matusi nini, nikamwambia mimi najua kazi yangu. Hawa watu walinipatia kazi ya kuwafanyia kazi ya kujenga mahospitali, na hiyo kazi nyingine nimesema nitafanya hiyo mpaka mwaka wa 2027 mwezi wa 3. Nikimaliza hiyo sasa ndio nitaingia kwa siasa. Tuko pamoja jameni? Niwaulize mimi nimefanya makosa kukaa vile nimekaa? Mnataka niende niingie kwa vyama vya siasa saa hizi msikiage ati niko Mombasa, niko wapi, niko wapi? Hiyo ndio mnataka nifanye saa hii? Si nyinyi mnataka nikae hapa kwanza niwafanyie kazi jameni? Imagine hiyo kazi yote tumesema hapa saa hizi imefanywa na Wamatangi na miaka 3. Na sasa uchaguzi tunabakisha mwaka mzima na miezi 6 tena. Alafu sasa niache hiyo kazi yote ati nimekimbia huko ati ndio nionekane wana mdomo bure. Pamoja ama namna gani jameni? Mdomo hata nikisema matusi gani ama mambo gani inaweza kukulipia mtoto wako school fees. Inaweza kukokea boda boda mafuta. Inaweza kukulipia insurance kama umelemewa. Si ni vile vitendo tunafanya. Kazi kama hii tunafanya leo, utapata pesa yako, utaenda utajimudu. Ama namna gani jameni? So mimi nikae namna ama niende kwa vyema? Si nikae hivi, mtasimama na mimi kwanza mpaka mwaka wa 2027. Kuomba kura jameni, inahitaji siku ngapi kuomba kura? Sinahitaji miezi 2, si inatosha mtu kuomba kura? Na ile kitu inakutetea ni kazi yako, sio mdomo. Ama namna gani jameni? Kazi yako. Wewe onesha watu kazi pale pale pale, mdomo ni kitu kidogo sana. Na hakuna, niliwaambia na wasikiange vile ninawaambianga. Hakuna university ya mdomo. Hakuna mtu ako na PhD ya kupepeta mdomo. So hakuna ati speciality ya kusemanga ati ati nini. Hapana, kila mtu hapa hapa tukipatiwa nafasi hapa sisi wote tunaweza pepeta mdomo mpaka kesho kutwa. Ama namna gani jameni? Yes. Ile kitu ya muhimu ni ukipatiwa kazi, jua ile kazi umepatiwa, fanyia watu wako kazi. Hiyo ndio mimi hapo ndio nipo. Na nimewambia hata wadosi wetu wa vyama munipe tu time. Kwanza mimi nifanyia watu kazi. Ama namna gani? Na ikifika wakati hiyo mimi nitakuja kwenu, mniambie Wamatangi, wewe tumekuwa na wewe, safari yetu chama na wapi ni hii safari. Hiyo ndio huko ndio unaenda. Ama namna gani jameni? Mkisema niyo njia, hata kama iko miba ama iko nini na milima na mabonde na mawe, tutaenda hiyo. Mkisema ndio hiyo. Ama namna gani jameni? Mkisema ndio hiyo, iwe iko nini na nini na mvua, tutaenda huko. Na hiyo ndio njia yetu. Ama namna gani jameni? Kazi ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Na roho ndio hiyo. Tuko na Wamatangi. Haki ya Mungu, hebu niacha nione tu kwa mkono hapa tuko na hawa. Asanteni.
As you have seen, my great fans, huyo ni Governor of Kiambu, Governor Wamatangi. He is from Mount Kenya. Na inaonekana ya kwamba leaders of Mount Kenya wenye wako kwa UDA wanataka kujitoa kwa UDA because Mount Kenya region for now imeweza kuchukia UDA ama UDA party haitakikani palivo Mount Kenya, my great fans. Na ndio unaona ya kwamba hawa viongozi wanaanzia kujiprepare, the early is enough. Kama umeweza kusikia Governor Wamatangi Ameweza kusema ya kwamba yeye atakuja kwa wananchi, kwa residents wa Kiambu, awaulize mnataka niende kwa chama gani? Niende kwa DCP ama nibaki hii ya UDA ambayo imejaa mimba? My fellow Kenyans, resident of Kiambu wakisema ya kwamba abaki UDA ama ajoin DCP, hivyo ndivyo Governor Wamatangi atafanya. Juu Wamatangi anasema ya kwamba yeye anakuanga akifuata resident wake, na vile residents ama wananchi wenye walimchagua watasema, hivyo ndivyo atafanya. My great fans, this comes after days Irungu Kang'ata, governor of Murang'a, kusema ya kwamba yeye 2027 hataweza kupigania kiti na chama cha UDA, fellow Kenyans. Na vile mambo ilivyo, UDA party pale Mount Kenya haina chake, imeweza kuchukiwa sana. Inaonekana ya kwamba Gachagua ashaconquer Mount Kenya, na kutoka William Ruto aweze kuimpeach Gachagua, Mount Kenya ilikuwa na uchungu kubwa sana na William Ruto, na hatujui ni nini William Ruto atafanyia watu wa Mount Kenya ili warudishe moyo zao kwa William Ruto. So my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyo kwa Wamatangi. Wamatangi mjue ni kiongozi ambaye ameweza kufanyia watu wa Kiambu kazi mzuri kabisa. Watu wa Kiambu wanakuanga wameaminia Governor Wamatangi, fellow Kenyans. He is not a corrupt leader like others leader. Like these governors tunaona ya kwamba wakienda palipo kwa Senate kuulizwa maswali, wanaulizwa about money, but they can't give the evidence ambapo pesa zinapeleka. And my great fans, tukiangalia Governor Wamatangi hana those scandals, na hii ndo inafanya aweze kupendwa na residents of Kiambu. So fellow Kenyans, hivyo ndivyo mambo ilivyo. Huyo ni Governor Wamatangi. Mkumbuke ya kwamba pia Governor Irungu Kang'ata pia yeye ameweza kushikilia huyo msimamo ya kwamba coming 2027 hataweza kupigania kiti na chama cha UDA party, ataweza kuchagua chama kingine, fellow Kenyans. Na vile mambo ilivyo, these leaders ni kama wameamua. My great fans, tukiangalia tukiingia kidani tutapata ya kwamba pia Governor of Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru recently aliweza kuomba msamaha kwa Rigathi Gachagua about ile matamshi wamekuwa na wao. And fellow Kenyans, as you have seen these UDA leaders from Mount Kenya wameanzia kuingia kwa wananchi kuomba msamaha, and things vile zinaenda, soon water drop from UDA party. So my great fans, I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Continue subscribing, continue liking this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down.